Mahakama imeongeza muda wa kutekelezwa kwa agizo la kuizuia idara ya upelelezi wa jinai DCI kukagua kampuni ya Royal Credit na mwenyekiti wake Dr. SK Macharia kwenye kesi inayohusu umiliki wa kampuni ya bima ya Directline Assurance. Mahakama imesitisha upekuzi huo hadi tarehe 6 mwezi Novemba wakati kesi hiyo itakapotajwa tena. Wakili Danstan Omari ambaye anamwakilisha Dr. Macharia ameelezea mahakama kuwa amepokea stakabadhi zaidi ambazo zitahitaji kutoa majibu kwa niaba ya Dr. SK Macharia. Mahakama kabla ya kesi hiyo kusikizwa. Kwenye kesi hiyo, kulingana na stakabadhi zilizowasilishwa mahakamani, Macharia anasema kuwa Terry Wanjiku Kiarie ambaye anajulikana kama Janice Teresa Wanjiku Kiarie si mwanahisa wa kampuni ya Directline Assurance Company Limited na hivyo hawezi kuzungumza kwa niaba ya wanahisa wa kampuni hiyo. SK Macharia amesema kuwa yeye ndiye mwanahisa halali wa kampuni hiyo. DCI walikwenda mahakamani wakitaka kuchukua magari matatu yanayomilikiwa na Dr. SK Macharia.